Wakati ule tunampigania Mwambe asiondolewe kwenye ubunge wa Ndanda na ma CCM. Tulipowashinda baadaye kidogo akakimbia akaenda kujiunga nao. Si, Lema unamwita nani? Si mtoto wa Riziki? Sio Riziki. Tumempigania hapa Masasi miezi mitatu, mimi nimekaa hapa ili asinyang'anywe ubunge. Halafu najua wote ni kina Mwambe, najua wote ni nyumba moja. Siri za Masasi na Ndanda nazifahamu mie, nazifahamu. Miezi mitatu ni michache kukaa hapa. Kwa miaka 9 imepita tangu 2019, 16 nilipokuwa hapa. Na kwenye hiyo miaka 9 mambo mengi sana yametokea na mengine ni mabaya, sio ya kusimuliana. Lakini tumshukuru Mungu ametukutanisha tena. Nimefurahi kuja tena Masasi. Nimefurahi kuwaona tena wananchi wangu wa Masasi. Sasa nataka tuzungumze leo, tuzungumze mambo ya nchi yetu, tuzungumze mambo ya Masasi yetu, tuzungumze maswala yanayotusibu sisi wananchi. Sasa ndugu zangu, wanyie wa kusini, nyie wa kusini, nataka nianze nizungumze ya kusini. Nizungumze ya kusini, ya mikoa ya kusini. Tumekuja hapa tarehe 4, tumeanza ziara ya kanda ya kusini tarehe 4. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam tukafanya mikutano Somanga, tukafanya mikutano Kilwa Kivinje, tumefanya Lindi mjini, tumefanya Ndanda, tukafanya Mtama. Jana tulikuwa Ruangwa, tukaenda mahali panaitwa Chinongwe, tukamalizia mkutano mkubwa kabisa. Tukamaliza mkutano mkubwa sana na Chingwea jana, na leo tuko hapa kwenu Masasi. Kesho tutaenda Ruvuma. Tulipotoka Dar es Salaam, tumepita Somanga tukaenda mpaka Kilwa. Hiyo barabara ilikuwa inapitika, leo imekatika, madaraja mawili yamesombwa na mvua. Au nakosea? Kwa namna pekee leo ya nyie wananchi wa Masasi, wananchi wa kusini, namna pekee ya kwenda Dar es Salaam, aidha mruke kwa ndege, ndege inakuja Masasi hapa, inakwenda Lindi, Najua inakwenda Mtwara, inabeba watu wangapi? Kwa hiyo namna ya kwenda ni ya ndege, na hakuna ndege inayoweza kutosheleza nyie watu wote wa kusini mnaohitaji kwenda Dar es Salaam. Au vinginevyo mwende kwanza Songea, mtokee Njombe na Iringa na Morogoro, ndio mwende Dar es Salaam. Sasa nataka tuzungumze hilo. Mwaka jana hayo madaraja hayakusombwa na maji, yalisombwa mwaka jana na mwaka huu yamesombwa. Unafikiri ni kwa nini?
Unafikiri ni kazi ya Mungu? Unafikiri ni kazi ya Mungu? Yalisombwa mwaka jana, yalijengwa jengwaje unafikiri? Watu wameweka kakifusi hivi, wakalambisha lami, wakasema piteni, na hela wamelipwa. Na serikali ipo ya mama. Piga picha nchi nzima, mabango kila mahali. Barabara kusini imesombwa na maji mwaka mmoja baada ya kusombwa na maji kwa mara ya kwanza. Na kusini haiwezi kusafiri kwa njia hiyo tena. Na kama huwezi kusafiri kwa njia hiyo, mwende Mtwara mkapange foleni ya ndege kama mtaweza nauli zake. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, nachotaka kusema ni kwamba hii kusini hii, hii kusini hii, mmeikosea nini CCM? Mmeikosea nini? Mmemkosea nini mama na chama chake?
Tunajitakia makusudi. Tunajitakia makusudi.
Mmeikosea nini CCM? Mmeikosea nini serikali ya nchi hii? Kwa sababu sio barabara tu, sio barabara tu, katika mikoa yote maskini ya nchi hii, mikoa maskini zaidi ni ipi? Mikoa ya kusini. Mikoa ambayo ni maskini kwa miundombinu ya barabara na miundombinu mingine ni ipi katika nchi hii? Ni mikoa ya kusini. Ni mikoa gani katika nchi hii iko nyuma zaidi kielimu? Ni mikoa ya kusini. Au nakosea? Au nakosea? Wameikosea nini CCM nyewe watu?
Tunaipenda CCM.
Mmewakosea nini mpaka wawatelekeze namna hii? Hivi leo nikisema, sijui kama kuna wazee wenye umri wa kutosha hapa, lakini nikiwaambieni Mwingereza alijenga reli kutoka Mtwara mpaka Nachingwea kwa ajili ya kilimo cha karanga, mtasema nasema uongo? Kulikuwa na reli kutoka bandari ya Mtwara mpaka wapi? Nachingwea. Kulikuwa na mradi mkubwa wa karanga na mbegu za mafuta mkubwa kuliko mradi mwingine wa aina hiyo Afrika chini ya jangwa la Sahara. Jengwa na Waingereza. Uhuru umewaleteeni nini wananchi wa kusini? Uhuru umewaleteeni nini? Kuna kipindi mikoa ya kusini ilikuwa ni mahali pa kuwapa watu adhabu. Ukiwa mtumishi wa serikali, kama hawakupendi wanataka wakusumbue, wanakuhamishia Lindi au Mtwara. Kuja kusini manake ni adhabu. Mmewakosea nini hawa watawala wa nchi hii nyewe watu wa kusini? Mmewakosea nini? Na hii mikoa yenu, korosho yote ya nchi hii, korosho yote ya nchi hii inatoka huku, hauna kosea. Na sasa hivi kwenye hii miaka ya karibuni hii, kwa zaidi ya miaka 10 sasa, korosho ndio zao linaloingiza fedha za kigeni kuliko kahawa, kuliko pamba, kuliko chai, kuliko mazao yote ya biashara kwa ujumla wao. Pesa inayotokana na korosho ya kusini ni nyingi kuliko inayotokana na haya mazao mengine yote kwa ujumla wao. Halafu watu wanaoitwa wamachinga wanaitwa wamachinga kwa sababu karibu wote wanatoka huko. Kwa nini? Mmewakosea nini? Mmewakosea nini hawa watawala? Mikoa inayolima ufuta, mikoa inayolima ufuta kwa wingi kuliko mikoa mingine yoyote nchi hii ni mikoa ya kusini. In fact ni mkoa wa Lindi. Ufuta. Na watu wanatajirikia ufuta. Na wanaotajirikia ufuta sio watu wa kusini. Mnalima mbaazi au nakosea? Mnalima mbaazi. Na watu wanaotajirikia mbaazi sio nyie. Nyie watoto wenu stahili yao ni umachinga. Watu wanaotajirikia mbaazi zenu ni watu wengine kabisa. Mmewakosea nini CCM? Sasa tangu tumeingia kanda ya kusini, kuna mambo nimeyaelewa nilikuwa siyaelewi. Kuna mambo nimeyaelewa. Nimekwenda Ruangwa na Nachingwea, naambiwa hivi, ukilima korosho au ufuta au mbaazi, kuna janga la taifa linaitwa stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani. Kulima unalima wewe, kupalilia hayo mapori unapalilia wewe, kama ni dawa unapiga wewe, utavuna wewe, mahangaiko yote ni ya kwako, jua ni la kwako, mvua ni ya kwako. Ukishavuna tu hayo mazao sio ya kwako tena. Unaambiwa peleka, peleka wapi? Peleka ghalani. Ukipeleka ghalani sio unaenda kupewa hela, unaenda kupewa kipande cha karatasi. Unaenda kupewa kipande cha karatasi. Unaambiwa hivi, wewe uliyelima korosho au mbaazi au ufuta, unaambiwa wewe hujui kuuza, tuachie sisi tukuuzie, halafu tutakuletea hela. Tutakuletea hela. Hao watu wanaosema peleka ghalani ukapate stakabadhi, ukimuuliza wewe shamba lako la korosho liko wapi, unatafuta ugomvi na utaupata. Ukimuuliza wewe shamba lako la ufuta au la mbaazi liko wapi, unatafuta maneno na utayapata, ama polisi watakuhusu. Halafu unapeleka mazao yako ghalani, wanaenda wanauza. Mwaka jana nimeambiwa Nachingwea na Ruangwa nimeambiwa vile vile, mwaka jana wameuza korosho kilo moja shilingi 2700, wakulima wamepewa 1800. 1800 ndio stahili yenu. Wamechukua kwenye kilo moja, wamechukua shilingi 900 kwenye kilo moja. Wao wanatajirika, hawana hata eka moja ya korosho, hawana hata eka moja ya ufuta, hawana hata eka moja ya mbaazi, lakini wenye kutengeneza pesa ni wao. Wewe unaambiwa na hiyo 1800 sio kwamba utaipewa yote. Kuna hela ya usafirishaji, au sio?
Ukiwa Chinongwe unaambiwa peleka stakabadhi ghalani, sijui wapi kule tulikwenda Ruangwa. Nauli ya kusafirisha kilo moja kutoka Chinongwe mpaka Ruangwa shilingi 50 kwa kilo. Ukiweka tela moja ile trela moja yenye nini ni shilingi milioni 1. Ina gharama kubwa kuliko kubeba mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka Ruangwa. Unaelewa? Kama una gari yako mwenyewe peleka uone kama utakabiliana na mapolisi. Wanakamata. Kwa sababu hayo mazao sio ya kwenu, ni ya kwao. Yakishavunwa yanakuwa ya kwao. Ni ya kwako yakiwa shambani tu. Kabla hayana uwezo wa kuwa hela, ni ya kwako. Ndio maana hamwachi kuwa maskini hata. Nyie mnafikiri umaskini huu ni wa Mungu? Ni umaskini wa stakabadhi ghalani. Tunaelewana? Nikaambiwa kitu kingine. Watu wa wapi pale kwa waziri mkuu wa Ruangwa, kwenye kila kilo moja ya korosho wanakatwa shilingi 20, inapelekwa kwenye timu ya mpira inaitwa nini ile? Yaani wewe mkulima wa korosho uwe unaijua hiyo timu au huijui, wanakata shilingi 20 kwenye kilo yako ya korosho. Ile timu ilikuwa ya wazungu ya mgodi, sasa imekuwa ni namna ya kunyonya wananchi wa Ruangwa na wa maeneo haya. Ndio maana ya umaskini, hautokani na Mungu. Yale maneno mpaji Mungu, mpaji, wanaiba alafu wanawaambia mpaji Mungu, wanawaibieni, wanawatieni umaskini, alafu wanaandika kwenye magari yao, aliyenipa mimi ndio amekunyima wewe. Sawa sawa. Ndio maana kusini iko nyuma. Kuna kipindi fulani mlikuwa mnauza korosho yenu kwa wafanyabiashara, mnapatana bei, au sio? Hamkuletewa jeshi nyie? Hamkuletewa jeshi? Jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ambao kazi yao ni kupigana na wanajeshi kama wao, waliletwa ili kuja kuwaibieni korosho kwa nguvu,
Na walifanya hayo yote.
na waliwaibieni korosho kwa nguvu. Na mtoto wenu alikuwa waziri mkuu, au namsingizia? Namsingizia? Hebu niambieni nyie watu wa kusini, mmewakoseeni nini hawa CCM? Wanawafanyia mabaya yote haya kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sasa yote haya yanatokea kwa sababu kubwa ni hii: hamna viongozi wa kuwasemea, hamna watu wa kuwapigania, na nyie mmeaminishwa kwamba hamwezi mkajipigania. Hamna watu wa kuwapigania. Wabunge sio wa kwenu. Wabunge wanachaguliwaje? Ili mbunge achaguliwe huyu Mwambe hapa na Mwambe wa pale, kitu gani kilitokea? Ili Majaliwa achaguliwe waziri mkuu ilikuwaje? By the way, amechaguliwa, amepigiwa kura na nani? Wa Ruangwa. Nani wa Ruangwa aliyepiga kura hata moja ya kumchagua Majaliwa Kassim Majaliwa kuwa mbunge? Nani aliyempigia kura Cecil Mwambe hapo nani? Tuna mfumo wa uchaguzi ambao hauturuhusu sisi wananchi kuchagua viongozi tena.
Nani aliyempigia kura Nape Nnauye? Nani? Kwa hiyo Nape Nnauye hajapigiwa kura na mtu, Cecil Mwambe hajapigiwa kura na mtu, Majaliwa hajapigiwa kura na mtu. Wengine wameshinda kwa sababu ya mitutu ya bunduki na mabomu ya polisi. Halafu unategemea wakienda bungeni, unategemea wakutetee? Wakutetee kwani umewapa huo ubunge? Wakutetee kwani umewachagua? Wamechaguliwa kwa mitutu ya bunduki, wamechaguliwa kwa kuengua wapinzani, sio kwa kura zenu. Kwa nini wawatetee nyie? Na madiwani ni hivyo hivyo, na wenye viti wa vijiji ni hivyo hivyo, na mitaa ni hivyo hivyo. Kwa ukikabwa hapa na polisi, umepelekwa kituoni, unasingiziwa kesi, na kesi zote huwa ni za kusingiziwa. Huna wa kukusemea, sio mwenyekiti wa mtaa, sio kitongoji, sio mwenyekiti wa kijiji, sio diwani, sio mbunge. Ndio maana sasa wanapoiba mazao yenu hamna anayesema, kwa sababu tuna mfumo wa uchaguzi usioturuhusu kuamua nani ndio atusemee. Mnanielewa? Na hii itaendelea tusipofanya mabadiliko. Hii itaendelea mpaka Yesu atakapokuja kutukomboa wazima na wafu. Sasa nani anayetaka haya? Nani anayetaka haya? Nani anayetaka kuendelea na mateso haya ya bure ya CCM mpaka kiyama? Nani? Ndio maana tunasema, ndio maana sisi wa Chadema tunasema kama hawataki mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, tuzuie uchaguzi. Uchaguzi usifanyike. Sasa uchaguzi hautafanyika kwa sababu Lissu amesema tu. Hautafanyika kama wananchi wa Masasi na wananchi wa Tanzania hii mkikubaliana na msimamo wetu, mkasema uchaguzi huu hautafanyika. Hatutaenda kupiga kura, hatutaenda kujiandikisha. Siku ya uchaguzi tutaandamana. Watatufunga wote, watatufunga wote. Kwa kosa gani? Watatufunga kwa kosa gani? Kuna sheria gani ya Tanzania inayosema kwamba lazima tushiriki kwenye chaguzi za kijinga? Sheria gani hiyo? Ya nchi gani? Kwa kama hawataki tutengeneze utaratibu bora wa kupata viongozi, sisi wananchi wa Masasi na sisi wananchi wa Tanzania tuharibu huo uchaguzi. Hawatatuwekea bunduki kichwani sisi wote. Wanaweza hiyo?
Hawezi.
Wanaiweza hiyo? Hawezi. Ndio maana tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa kuna wajinga jinga wanasema hivi, oh, msipoenda kwenye uchaguzi chama kitakufa. Jamani, tumekwenda kwenye uchaguzi mwaka jana mwezi wa 11. Tumepata nini?
Hamna kabisa.
Tumepata nini?
Hakuna.
Watu wetu wameuawa, watu wanne wameuawa kwa sababu ya uchaguzi wa vijiji na mitaa mwaka jana. Tulienda kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, waliua watu zaidi ya 25 Zanzibar, wakaua watu Tunduma, wakaua watu Tarime. Tulipata nini?
Hakuna.
Tulipata nini? Tulikwenda kwenye uchaguzi 2019 wa vijiji, Magufuli aliufuta wote. Tulienda, tulipeleka wagombea, tulipata nini? Kwa tukienda mwezi wa 10 tutapata nini cha tofauti na mwaka jana na 2020 na 2019? Tutapata kipi cha tofauti? Tutapata kipi cha tofauti? Wanaosimamia ni wale wale. Walioharibu mwaka jana ndio wanaosimamia mwaka huu. Walioharibu 2020 ndio wanaosimamia leo. Walioharibu 2019 ni wale wale. Kwa tukienda, chama kinakufaje? Chama kinakufaje? Nyie wote mtaenda CCM? Mtaenda? Mtaenda Chauma au Tadea? Msipoenda kwenye uchaguzi hamtapata ruzuku. Tunaambiwa hatutapata ruzuku. Aha. Kumbe shida sio kwamba watu wetu wanauawa. Shida sio kwamba watu wetu wanaenda kuumizwa. Shida ni kwamba twende ili tupate ruzuku. Tupate ruzuku. Hiyo ruzuku inafika Masasi? Inafika huku? Na haya maisha ya watu, bei kumbe ya watu, maisha ya watu ni ruzuku kwa vyama vinavyoshiriki upinzani wa uchaguzi.
Haisaidii chochote.
Nilidhani kwenda kwenye uchaguzi ni kwenda kutafuta viongozi. Kumbe kuna watu wanawaza pesa, hawajali watu kufa. Ndio hivyo. Sasa sisi ndugu zangu wa Masasi tumesema tutafanya kila linalowezekana kuhamasisha umma wa Tanzania kuzuia uchaguzi. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje watu wa Masasi? Na mtu anayesema oh, wanaogopa uchaguzi, ndugu zangu, mimi na miaka 57 leo. Miaka 57 sio umri mdogo. Nimeanza kushiriki uchaguzi Tanzania nilikuwa na miaka 27, mwaka 95. Mimi nimegombea ubunge, nimetoka chuo kikuu mwaka jana, nikagombea ubunge, nikarudia tena na tena, nikashinda, nikashinda tena. Lema amegombea mara ya kwanza sio miaka mingapi, 27, na yeye ameshiriki uchaguzi, ameshindwa na ameshinda, ameshinda mara mbili. Sisi ndio watu wa kuogopa uchaguzi? Mimi nimegombea urais, mimi ndio wa kuambiwa naogopa uchaguzi? Hatuogopi uchaguzi, tunataka haki. Tunataka uchaguzi uwe wa haki. Hatutaki uchaguzi ambao watoto wetu, ndugu zetu wanatolewa kafara. Chaguzi zetu siku hizi haziwezekani bila polisi kuua watu wetu. Hatutaki chaguzi za aina hiyo tena. Sasa nataka niseme, nieleze kidogo kwa sababu ni muhimu. Hivi ni masuala gani tunayotaka yabadilishwe? Tunaposema mabadiliko, ni mambo gani tunayoyataka? Mfumo wetu wa uchaguzi una dosari kuu zifuatazo ambazo tunataka ziondolewe. Dosari ya kwanza, Mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais, na rais ni wa CCM. Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM na CCM yake ndio wanaodhibiti mfumo wa uchaguzi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ni mteule wa rais, na rais ni mama, au sio? CCM. Makamu mwenyekiti wa tume ni CCM kwa sababu ameteuliwa na mwenyekiti wa CCM. Wajumbe wote wa tume wameteuliwa na mwenyekiti wa CCM. Mkurugenzi wa uchaguzi ameteuliwa na mwenyekiti wa CCM. Wanaosimamia uchaguzi huku kwenye majimbo, mkurugenzi na watu wake ni watu wa CCM kwa sababu wanateuliwa na mwenyekiti wa CCM. Au nakosea? Mpaka watendaji wa kata wanaosimamia udiwani ni ma CCM watupu. Wanaosimamia kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura huko chini ma CCM watupu. Ndio maana siku ya uchaguzi hawa mapolisi na hawa wasimamizi wote lengo lao linakuwa hili: kuhakikisha CCM inashinda. Hatutaki tena uchaguzi unaosimamiwa na ma CCM kwa sababu hayatendi haki. Tunataka tume huru ya uchaguzi. Hilo la kwanza, hilo la kwanza kabisa. Hatutaki tena huyu rais na CCM awe na mamlaka yoyote ya kuamua nani asimamie uchaguzi wowote wa nchi hii. La pili linahusu haki yako ya kupiga kura. Nyie wananchi mnafikiri mna haki ya kupiga kura, si ndivyo mnavyoambiwa? Mnapiga kwani? Kwani mnapiga?
Hatupigi.
Hampigi kura. Kwa haki yenu ya kupiga kura imepuuzwa, na inapuuzwa kwa namna nyingi. Inapuuzwa kwa kupitia wagombea wanaopita bila kupingwa, na inapuuzwa kwa kuandikisha wapiga kura hewa kwa mamilioni. Ukiangalia mwaka jana waliandikishaje wale watu milioni 31 wanaodai waliwaandikisha? Wamechukua madaftari ya wakazi, wameandikisha kila mtu aliyekuwepo kwenye daftari la wakazi. Wakachukua madaftari ya sensa, wakaandikisha wote waliokuwa kwenye madaftari ya sensa. Mahali pengine wameandikisha mpaka waliokufa. Wameandikisha wapiga kura wengine wana miaka 5, wengine 10, wengine marehemu, wengine hawapo kabisa, ni majina tu. Halafu wakati wa kupiga kura unaona kila polisi kwenye kituo amebeba kabegi mgongoni. Kila mwenyekiti, msimamizi wa uchaguzi, mwalimu au nesi au nani anayekuja ana kabegi. Yule ambaye huwa havai buibui siku hiyo atakuja na buibui. Ukilifunua tu hivi kura feki tu. Unanielewa?
Ndio.
Hao wapiga kura feki ndio wanaokuja kujaza masanduku na kura za uongo siku ya kupiga kura. Na hiyo inatokea kwa sababu sheria ya uchaguzi imesema ni tume peke yake ndio yenye uwezo na mamlaka ya kukaa na kutunza daftari la wapiga kura. Sisi wa vyama vya siasa na wagombea hatuna haki ya kuchunguza tume ina nini. Na kwa sababu ni tume ya CCM inajaza daftari la wapiga kura na mamilioni ya wapiga kura feki. Tunataka daftari la wapiga kura liandikishwe upya na liandikishwe na tume huru ili